Bili, umeniletea mkwe wangu, naweza nikakaa kidogo nikazungumza naye ha? We ukaenda tu chumbani, alafu mimi nikazungumza na huyu mkwe wangu. Nataka nimjue zaidi. Hakuna shida yoyote wala hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitatokea. Unanijua mimi vizuri, mama yako, namna ambavyo ninavyokupenda. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye ataweza kuharibu huo uhusiano wetu. Na nimefurahi sana moyoni, yani nimefurahi sana kuweza kuniletea huyu mkwe wangu hapa. Umesikia kijana wangu? Nataka uwe na furaha, nataka uwe na amani, nataka ucheke na kutabasamu kila wakati. Na mimi mama yako nitahakikisha unacheka na kutabasamu kila wakati. Bili, angali mama yako niko hai. Sasa hivi nataka nifanye kitu ambacho kitakuwa ni cha usahihi. Nimeshafanya makosa mengi sana, lakini kwa huyu Debora sitaki kufanya makosa tena. Umesikia kijana wangu?
Mama, ni vitu gani hivyo unataka kuongea naye? Kwa nini tusimalizane mimi nikiwa hapa? Kwani mama kuna ubaya mimi nikikaa hapa? Wewe unazungumza na mkweo, mimi nakaa hapa nawasikiliza. Mama, hili ni tunda langu. Mama, mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya mimi kwenda kujificha chumbani. Mama, nikakae chumbani mara kidogo nimekutana na yule bazwazwa yuko hapa ndani, Pendo aanze kunisumbua hapa na pale, kushuka kushoto kunini. Mama, mi sitaki hiyo, sitaki kabisa mama yangu. Wewe unaweza ukaongea tu hapa, mimi niko tayari kuweza kukusikiliza na hakuna shida yoyote ambayo itajitokeza. Eti mama, mi naona bana nikae hapa. Unajua, ninapomwangalia Debora moyo unafurahi, roho inarukaruka, yani najiuliza jamani, nilikuwa wapi Bili? Sijaoa muda wote huo eh? Mpaka nimekutana na mtoto mzuri Debora mamangu. Niache basi niangalie wala.
Bili mpenzi, ungemwacha mama aweze kuzungumza hicho anachokitaka kukizungumza. Mimi na mama mkwe yafaa tujuane sana, kwa sababu muda mwingi nitakuwa na mama yako. Kwa hiyo usijali, nitakuwa sawa tu mpenzi wangu. Mwachie mama nafasi niweze kuzungumza naye, kwa sababu hata mimi ninaye kwangu moyoni ningependa kuyajua. Bili, mimi ni wako tu na wewe ni wangu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kututenganisha, na kuhakikishia hilo, na wala hata usiwe na hofu. Bili, siwezi kukuacha hata iweje. Kitakachotuachisha mimi na wewe labda kiama tu, na iko kiama kipo karibu kuja. Kwa hiyo mpenzi, unaweza tu ukaenda, mimi nitakuwa sawa baby. Haya Bili, umemsikia mke wako kitu ambacho anasema. Hebu nenda huko ndani bwana. Yaani unavyotekateka kwa huyu mke wako, yaani ni kuteka tu, ni kuteka tu. Mimi nitakuita tukishamaliza mazungumzo. We hutaki nimjue mke wangu? Ama basi kama hutaki, nendeni basi, hamtaki kuzungumza na mimi eh? Bili, we ni mwanaume, karishia. Mimi nitamaliza tu na nitakuita ili tuje tumalize mazungumzo kwa ujumla na tujue ni siku gani ambayo mtafanya hiyo harusi. Kabisa. Harusi ni lazima iliwe hapa nyumbani kwetu.
Haya sasa, mmeshinda, mikono nimenyanyua kwa ajili yenu, manake mlivyonipigia kelele. Yaani wanawake wakiungana bwana, ni lazima wakutoe kwenye reli. Haya, ngoja mi niende chumbani nikakae ndani kama magodoro ama kama vitanda. Haya mama, nilindie penzi langu mama, manake mama nakujua, usije ukacheze eh? Mama, mama, haya ngoja niende.
Hivi Debora, nikuulize, umempenda kijana wangu, si ndio? Nikuulize, mimi nimeshafanya mambo mengi sana mabaya, na naona mpaka wakati huu haya mambo yote mabaya yamenigeukia, na kabla sijafa katika hii dunia nataka nifanye kila kitu kwa usahihi. Nikuulize Debora, umempenda huyu Bili kama unavyodai umempenda, si ndio? Nataka tu nipatie au majibu. Ndiyo mama, nimempenda sana mwanao, na hatujajuana leo hii, tumejuana kitambo kirefu mama, na ndio maana alipoleta wazo kwamba anataka kunioa nikawa na furaha sana, nikawa tu nataka nioe kwa sababu ni mtu nimemjua tokea tukiwa tunasoma O level. Kwa hiyo tulianza mahusiano Tukiwa O level na tulikuja kupotezana, yeye alipofeli na mimi nilipoendelea na A level. Kwa hiyo nilipokuja kumkuta tena nilifurahi kwa sababu alikuwa ni mpenzi wangu wa toka utotoni. Na mama, nakuhakikishia nampenda sana mwanao. Tupe nafasi tu tuweze kuoana. Yaani wewe ndo ulikuwa unasababishia Bili asiweze kusoma vizuri darasani. Yaani uko hapa kabisa unasema ulianza mapenzi tokea mkiwa O level. Eh? Mkiwa mnasoma watoto wadogo, wakati wazazi wenu wanawatuma mkasome, nyinyi mnaenda kufanya mapenzi, mnaenda ku hivi. Nikuulize Debora, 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 wacha hata sitaki kukuficha kinyume mlienda kupima mlikutana na Bili ukasema unampenda sana Bili, ulienda kupima, ulienda kupima, ni wapi ambapo ulienda? Wewe unamjua afya ya huyo mwenzako, unaijua afya yake vizuri eh? Ama yeye anakujua afya yako vizuri? Nikuulize tu Debora, unajua sasa hivi kuna marasi, unajua kuna marasi tena, marasi mengi, marasi ni mengi Debora, marasi Debora, nikuulize tu mama, ulienda kupima? Ah, manake umenikaraisha moyo, ukaniambia eti mapenzi imeanza tokea. Yaani kungekuwa na viboko ningekutandika. Mama mkwe, pole kama ya niliyoyaongea yamekuuzi, lakini sikutaka kukuficha. Nimekwambia kama mama yangu. Kiukweli hatukwenda kupima, na mimi na Bili tayari tumeshakutana mara mbili tatu na tumeshiriki kile kitendo mama. Sasa itabidi tukapime, na niko tayari kupima kwa sababu mimi najiamini na sina mambo mengi mama. Japo nilianza zamani, lakini sina mambo mengi mama mkwe. Niamini hivyo, siwezi kumuua kijana wako. Muue kijana wangu wakati huyo kijana ambaye unamzungumzia tayari ameshakufa. Eh? Tayari ameshakufa na unaendelea kumuua zaidi. Wacha nikwambie, Bili, huyu Bili tunayemzungumzia sio salama. Sio salama we binti, na ndio maana nilitaka nikae hapa nizungumze na wewe. Kwa hiyo naenda kacheki afya yako. Kama utarisia, kama uko tayari, nitakuachia huyo Bili uolewe naye. Lakini kama hautakuwa tayari, naenda kamese dawa, ule vizuri, ukae nyumbani kwenu utulize hayo makalio. Sio unakuja unaparamia paramia tu. Ameniua jamani, Debora. Nahisi hujalia vizuri, utalia sana. Nenda kapime, wahi hospitali, chap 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 chap. Waacha kukaa na kunipotezea muda. Haya, mimi nimeshaweka mambo sawa sawa. Nenda, ukiamua sasa unataka kuolewa, karibu sana, tutaweza tukapata mazungumzo mengine.
Bili, kwa nini umenifanya hivi jamani? Debora jamani, bora ningekaa pembeni jamani. Nini kimenipelekea mpaka nikawa hivi Debora? Bili, ni nini lakini Bili umeniua. Nilimwamini sana Bili, lakini leo mambo ambayo amenifanya, yani siwezi hata kusema. Bora ninyamaze kimya hata mtu asijue. Sasa kama ndo mwathirika tena itakuwaje jamani? Debora, nimeshaukwa.
Ah, mama, Debora yuko wapi sasa mama? Eh? Mama, haya ndo mambo nilikuwa siyataki. Ndio maana nilikuwa nakataa kwenda ndani mama. Vipi sasa mama yangu? Umeshafanya sasa ha? Umesha koroga koroga mama. Kama kawaida yako ya kuharibu. Hadi mimi mtoto wako unaniharibia. Kweli wanakuita kivuruge mamangu, hawajakosea. Mama, ndo mambo gani sasa umefanya? Yaani nimekuacha na mwali wako dakika 2 tu. Angalia sasa. Ameshaondoka. Umefurahi sasa? Nimebaki mnyonge. Mama, unaniua wewe ujue. Wewe ndo ambaye unaniua.
Eti umesema nini? Mimi ndo naenda kuwakamataga wasichana eh? Ulimwambia mwenzako ukweli kwamba wewe tayari una vijidudu? Ulimwambia? Nikuulize tu, ulimpeleka akapime, alafu nasema mimi ndo nayeharibuki. Sikiliza nikwambie Pili, nimeshafanya mambo mengi ya upumbavu upumbavu katika maisha yangu. Maisha yangu yakawa hayaeleweki. Sasa hivi sitofanya kitu tena cha upumbavu. Nakwambia akia, waacha kunichanganya. Wewe ni mtoto tu eh? Unaleta watoto wa watu unawaua. Sasa umeshaua na msichana mwingine, alafu unataka nini? Hapa kwangu umenoa. Wacha nikwambie, umenoa. Lazima niwaambie ukweli.
Mama bwana. Ndio maana hata mzee anasemaga jamani ni kitu gani hiki? Ah.
Mama, nikwambie kitu, unahitajika kule kwa daktari.
Ni muhimu sana ukaenda mama yangu. Sikulazimishi kwa sababu nataka kukulazimisha, lakini nakwambia kwa ajili ya umuhimu wa afya yako. Mama, hebu nenda kwa daktari, kamwone daktari ili aweze kukueleza shida iko wapi. Umesikia mama yangu? Mimi sio daktari nipaswe kukueleza majibu yako. Natamani kama ningeweza kukueleza, lakini sina uwezo huo. Mama, nenda kwa daktari. Wewe na mjomba ni muhimu mkachukue majibu yenu. Tena ni muhimu sana. Ninaposema na kusisitizia, ninamaanisha. Sijui utaenda lini, ni wewe mwenyewe utaamua. Lakini mama yangu mimi tayari nimeshakwambia kama Hadija. Mama, usizembee. Kitakachokuja kutokea baadaye, tusilaumiane mama. Ni vema ukaenda mapema hii tukajua tunafanya. Hadija mwanangu, mbona kama unanitisha? Kama kuna jambo lolote si unieleze peke yako mpaka niende kwa daktari, mpaka akajue sasa ndo mie nitoke pale naumwa nalia na nini, watu wajue sasa mimi mambo mengine yameharibika. Hadija, nieleze. Najua mwanangu, historia yangu hapo nyuma haijawa vizuri, lakini yawezekana nikayasaisha. Kwani tabu iko wapi? Majibu najua yule daktari atakuwa amekwambia. We niambie, mimi ni mama yako, iwe siri yangu mimi na wewe. Hata mjomba wako sitaki ajue, kwa sababu akijua mjomba wako, imejua dunia nzima mjomba hana kifua. Basi mama, kama hautaki mjomba aweze kujua, wacha nikwambie, nenda mwenyewe, sio lazima muambatane na mjomba. Wewe tafuta siku yako isiyokuwa na jina, sio lazima utuambie sie. Unaenda mwenyewe, unamuuliza daktari, akikujibu afya yako unakuja, ama unataka mamangu nikupeleke? Eh? Sawa mwanangu, bora tuende wote. We unaweza ukanisitiri mie mama yako, lakini ule mjomba wako, usifikiri namsema vibaya mjomba wako, hapana. Ni kakangu, namjua vizuri. Mjomba namjua vizuri tena sana. Lakini mwanangu, kwa nini usiniambie tu hali yangu nijue mwanangu? Eh? Mama, mimi ni mama yako ujue, we ndo msiri wangu. Hebu niambie, kuna haja ya mimi kwenda kulia kule kwa daktari kweli, wakati nina uwezo wa kulia hapa nyumbani na ukanibembeleza Hadija?
Ah, we binti wewe ni mkorofi. Ah, sikiliza nikwambie, ila ucheshi wako mimi unanivutia kidogo, na nataka nikwambie kwamba Rosie, mimi nafurahishwa sana na hii kazi ambayo unaifanya hapa na unaifanya kwa moyo. Umekuwa ukinihudumia kwa muda mrefu sana. Nina jambo ambalo nataka nikueleze.
He, kaka Seba, nimekuhudumia vibaya kwani kaka Seba? Mbona kila siku nakuhudumiaga vizuri? Ni jambo gani tena hilo ambalo unataka kuniambia? Ama kaka Seba unanicheka kwa ajili ya hiki kiurembo hapa puani? Hii si matangazo kaka Seba. Si unajua, tangaza kile ambacho uko nacho. Na mimi nina viurembo kama hivi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akavipenda, akavichukua. Unajua watu wengine bila hata kuvionyesha viurembo ambavyo uko navyo hawezi kujua. Kaka Seba, niambie basi, una shida gani na mimi? Ama nimekupa vitu vime expire? Hapana, sijawahi. Mimi sinuagi vitu ambavyo vime expire. Nanuaga vitu vizima vizima.
Hapana kabisa, yani hujanihudumia vibaya. Mimi napendezwa na huduma yako Rosie. We ni mtu mzima. Nimekuwa nikija hapa dukani kila wakati kwa sababu napendezwa na wewe, unanivutia na ni mtu ambaye natamani niwe naye katika maisha yangu, kwa sababu una vitu vya furaha furaha ambavyo vinanivutia. Rosie, nakupenda, na leo ni mara ya kwanza nakwambia nakupenda. Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu, na ndio maana huwa nakuja duka lako, siendi duka lingine. Fungua moyo wako, kuwa na mimi Sebastian, na nakuapia sitoumiza moyo wako.
Jamani Seba, Seba na wewe. Yaani Seba unanifanya naona aibu. Yesu. Seba, we mkaka mzuri hivyo kweli unataka uniambia una mtu? Ama tu unataka unitishie tishie? Lakini Seba, hata kama unanipenda, nikikukubalia, uko tayari tukapime kwanza? Kwa sababu Seba, mi siko tayari wewe uweze kuja kuniua. Nimeponea chupuchupu. Siko tayari. Nataka tutaenda hospitali kwanza tukikubaliana.